Njoro oye! ZUBERI Cup oye! Mheshimiwa Mstahiki Meya na mwanzilishi wa mashindano haya ya ZUBERI Cup, Mheshimiwa Naibu Meya, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kilimanjaro, mwakilishi wa benki ya Azania, wawakilishi wa wadhamini wote, Mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo ambapo timu yetu na inapotoka, wadau wote wa michezo, wananjoro, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo cha kwanza, wapongeze wadhamini wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuweka resources zao kwa ajili ya mashindano haya. Hongereni sana mkiongozwa na Azania Bank, USAID na wengine wote ambao wamejitoa. Pili, niwapongeze timu zote zilizoshiriki. Najua zilishiriki timu sana. Najua zote zimejipima uwezo. Hongereni wote kwa kushiriki. Tatu, nipongeze timu zilizoingia fainali. Kwanza kwa timu iliyoshinda, hongereni sana. Timu namba 2, mshindi wa tatu mpaka mshindi wa 4. Nimeandaa zawadi. Kila mwaka nimekuwa nikitoa zawadi na kila mwaka naongeza kiwango cha udhamini wangu kwenye mashindano haya. Mwaka huu Mheshimiwa Mstahiki Meya amesema na nithibitishe kwamba nimetoa shilingi milioni 6 kwa maana ya zawadi za washindi. Mshindi wa kwanza milioni 3, wa pili milioni 2, na wa tatu milioni 1, na wataondoka nazo taslimu. Nimefanya udhamini mwingine kwenye baadhi ya timu kwenye jezi, kwa maana walikuwa wanakodisha, kwenye viingilio, nimeendelea kufanya hivyo. Kwenye michezo tumewekeza uwanja wa Majengo, tunaendelea, tuna uhakika wa kuweka pichi pale uwanja wa Memoria katika kipindi hiki mpaka kipindi cha AFCON. Ninaomba nitoe motisha mwingine mwakani kwa timu zote zitakazoingia 16 bora. Timu ikishaingia kwenye 16 bora, kila timu itapata shilingi 500,000. Kwa hiyo hiyo ni motisha kwa timu zijiandae, na wale ambao mnazisimamia timu jitahidini zijiandae vizuri, ziwe na sifa zinazostahili, mjitahidi waweze hata kuwa na jezi. Nikisema nitasifa timu moja moja, mzigo utakuwa mkubwa. Mimi natoa motisha, timu zote za 16 bora zikiingia 16 bora, kila timu itapata shilingi 500,000. Kwa hiyo itakuwa kama shilingi milioni 8. Alafu kwenye fainali nitafanya kama nilivyofanya sasa. Kwa hiyo udhamini wangu mwakani ni milioni 14 kwenye mashindano haya. Sasa ni juu yenu kwa wadau wa soka, mziandae klabu zenu na isiwe kwamba kama mashindano haya ni ghafla.